Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Mmoja mmoja.
Hapa hapa.
Babu.
Leo
Bwana wana Yanga.
Yes.
Hongereni sana.
Tunavaa jezi mbili mbili tatu tatu mpaka saba.
Bwana mbili mbili.
Yani kazi kwako yani ya hela nyingi sana kwa sababu jezi moja inauzwa 45,000 mpaka 50,000.
Hapa sasa umevaa kiasi gani cha fedha hapa?
Na niseme tu hizi jezi kwa sababu gani jezi zimekuwa hivi zimepanda? Kwa sababu sisi kosi ni kubwa sana. Kwa kocha hapati tabu, kazi yake asubuhi akifika anamuuliza meneja, leo tunavaa jezi za ugenini za nyumbani. Akimwambia tunavaa ugenini, meneja anachukua jezi anamkabidhi kocha, anamwaga pale. Kina Faisal wanagombania sasa. Ndio maana unaona leo Aucho hayupo, amewahi mkoko.
atakayepata jezi anacheza.
Kwa hiyo wanagombania, anawe jezi ndio anapangwa.
Anacheza.
Yaani sasa hivi kocha hana tabu, profesa hana shida. Au unasemaje ndugu yangu?
Ndio, yani kama ukiweza kugombania jezi, yani papu zimemwagwa. Ukipata jezi ndo unaanza. Na kama ukikosa ndo unaanzia jukwani. Umeona leo Saido kaziwai leo, umeona moto alowasha. Hivi wewe unaweza kumwacha nje Saido kama wewe ndo kocha? Lakini vile vile moto wa Makambo unaweza kumwacha nje? Asingeweza, na ndio maana unatumika mfumo huo, kwa sababu wote wana viwango. Wote viwango vyao vinafanana, ni moto wa kuotea mbali. Mimi nilikuwa naombi tu wangeruhusu TFF bana, wachezaji waliosajiliwa wapige boli, lakini waliosajili 12 wawili wakae jukwani, 10 wacheze, si unaelewa? Unaweza ukawa na tamaa kusajili wachezaji wengi wengi, afu wote yakawa magalasa, afu wakawa na uwezo kama wakina Kibu Denis.
Kwa hiyo useme Yanga wacheze wachezaji ngapi pale ndani?
Inatakiwa wacheze wote 10. Si toa 10. Si hatuna mpango wa kuongeza wachezaji si 15, 13 huko kukosa kujiamini.
Yeah.
Si tunataka wachezaji 10 tu. Si unaelewa?
Wengine?
10 wa kigeni wacheze wote. Hata kama wasipoanza, wakianza hata 8. Fresh, wengine wakae benchi baridi. Si tutumie wachezaji wetu kwa sababu tumewasajili. Na si katika malengo ya kusajili tusajili wachezaji wenye uwezo wote. Hatukuleta mchezaji mwenye uwezo kama Kanuti. Hatukuleta mchezaji mwenye uwezo kama Banda wala Sako.
Kubahatisha.
Tumeleta wachezaji wenye uwezo wanaojua mpira.
Kwani wale vipi wale uliowataja hapa?
Wakina Saido, wakina Mayele. Mabisho, wale ni mabisho.
Wavulana.
Kwa sababu ni unajua wavulana wengi wanakuwa ni mabisho. Si unaelewa? Kwanza hawajui hata namna maisha yanavyotengenezwa. Sasa ukimleta kijana kama watacheza mpira gani Peter Banda rafiki yangu. Walikuwa wanasema Juma Shabani pancha, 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 lakini sasa cha ajabu Sako mechi moja miezi 8 hachezi. Huyo Kanuti mechi 2 akicheza mechi moja inayofuata Duncan Nyoni, Peter Banda
Duncan Nyoni. Mwingine ndo kampiga kichwa ndigi.
naye hachezi.
Tunamsahau. Yaani alopiga kichwa ndo tunamsahau kwa sababu akirudi ana hasira, anataka kulipiza kisasi. Wazee wa kisasi. Sasa kama mtu mchezaji unamsajili kwa bei ghali, unasema ni beki kisiki. Anakuja anafanya mambo ya kitoto ya kivulana kama ile anampiga kichwa. Ndi. Alikuwa kwa wenzetu ndugu yangu. Ligi imeisha.
Safari.
Lakini kwa sababu ligi yetu ya makando makando, tutamkaribisha mechi mbili kasoro, yani mechi mbili kabla ligi kuisha.
Leo bwana, mechi ya leo kwa inaonekana wanaita wenyewe Barcelona ya Bongo. Kipindi cha kwanza waliwazidia bwana, mlizidiwa kidogo mwananchi.
Mimi niseme tu kikweli kwa Tanzania hii sasa hivi wapinzani wetu sasa hivi baada ya kuwatoa Azam wanafuata Ruvu. Ruvu rafiki yangu ni mimi nasema ni Barcelona ile ya kina Xavi. Kwa sababu kama tumeshinda mechi 4 mfululizo ambazo hawajapata goli, alafu hao vijana wa Masau wameweza kutingisha nyavu ambayo inalindwa na Bangala, inalindwa na Mkoko, inalindwa na Mwamnyeto, Jobu, Diala, wanapata goli.
Jobu, Juma Shaban, Ruvu hatari.
Jamani, tuheshimu sana hao wanaojiita wakubwa ambao wapinzani wetu blaza hawajatingisha hizo nyavu. Tulikutana nao, unajua, unakumbuka sijui mnakumbuka ziko vizuri. Kwa hiyo hawa Ruvu jamani, tuwape heshima kubwa sana kwa Tanzania hii, na ikiwezekana Hizi point kama TFF inawezekana tuwape hizi point zao ziwe za kwao.
Mwapunguzie.
Tuwapunguzie kwa sababu kiukweli inatia huruma.
Yani hata tugawane kwa sababu nimeona malalamiko. Oh, sio nyekundu, oh, sijui refa, sio goli, sio sahihi. Basi kama inawezekana mimi niombe tu iwe rahisi. Mechi ya leo ni draw. Goli moja moja.
Au tufute lile goli moja ambalo lilikuwa la penalti tulifute, afu zibaki mbili. Unajua katika timu mimi nazikubali RUVUSHOOTING kweli Barcelona. Kwa sababu huwezi kumsumbua Yanga namna hii ukapata bao. Wewe sio timu ya mchezo ujue. Kwa sababu sisi tulikuwa kwamba tusifungwe hata goli moja. Lakini leo wameweza kupata goli wale. Hii ni timu ya namna gani?
Nimeshangaa.
Wamemfunga mdaka mishale.
Lazima tuiangalie. Sasa huyu labda ndo anasogelea sogelea. Anasogelea upinzani na Yanga.
Nasikia mitandaoni huko huyu sana daka mishale huyu.
Kweli yule jamaa anataka mishale na mazoezi yake anafanyia bastola, risasi, pa anazitoa.
Nani Diallo?
Pa Diala. Lakini leo kweli hawa jamaa ni hatari. Kama ingekuwa labda hawa jamaa wamecheza na wenzetu Simba hawajacheza Simba.
Hivyo washacheza kabisa kirafiki, hawajacheza?
Simba anapapaswa. Yaani sisi umeona Yanga leo mimi leo sijafurahi sana kwa sababu tumefungwa goli. Unajua sijafurahi kwa sababu tumefungwa goli na yani si kupoteza kwetu ndo huku. Ukitufunga goli moja ndo tunakuwa tunahuzunika. Lakini sio kwamba tuondoke na pointi tatu. Hakuna timu ya namna hiyo. Ukitaka kuona mpira rahisi, uangalie Yanga utaona mpira ni kitu rahisi sana cha kawaida. Lakini ukitaka kuona mpira mgumu, mwangalie Kibu Denis Simba. Kuna wachezaji jamani wagumu. Yaani pila wanacheza wenzetu ni pila matatizo, pila makasiriko. Sisi tuko tunakuja tunapenda sana kuja kuangalia mechi za Simba hapa. Lakini sasa hivi hatuji kwa sababu ile timu ni timu makasiriko. Muda wowote unaweza kutoka nundu ukija kuangalia mpira. Wale mabigi sio watu wazuri wakubwa wale, sasa hivi wana masesi wamepungua.
Wale mashabiki wa Simba wale mabigi wale.
Wale maboflo sisi tunawaita wale.
Oh, msema Mzalamu yule.
Yote maboflo.
Mzalamu wa Simba.
Yote maboflo rafiki yangu. Hoi. Safari hii naona ndugu zetu watarudi kwenye miili yao ile. Kwa sababu chupli chupli zimekuwa nyingi lakini hakuna. Aya, labda tufanye hivi. Kadi nyekundu unajua haifungi mtu. Mtu akitoka kwa kadi nyekundu usifikiri kama ndo utamfunga. Kama kadi nyekundu inasababisha ushindi, wao juzi ilikujana juzi jana juzi.
Jana.
Juzi sio wamecheza na Coast. Mbona kadi nyekundu mapema? Nini kilitokea? Hakuna goli. Kwa hiyo sisi tunajipongeza. Na ndugu zetu maboflo tunasema nafasi ziko mje kuangalia mechi za Yanga, hakuna atakayewagusa. Lakini kwenye mechi zenu hatuji kwa sababu pila leo inaitwa pila makasiriko. Muda wowote
Manunguniko.
Ndio tuzungumzie kidogo goli la Faisal Feitoto, ile chuma ile.
Blaza. Mimi niseme tu yani kwa ukweli, tuongee ukweli kibinadamu.
Ile goli inaitwaje tunaitaje?
Tulikosa sana Tanzania hii, huyu Faisal huyu angalie kama ana ndui. Unajua Mtanzania yote mwenye ana ndui, ila Faisal akaguliwe.
Sio Mtanzania.
Anaweza kaa hana au?
Anawezekana sio huyu. Anawezekana sio wa nchi hii.
Mfaransa kabisa.
Haiwezekani. Sasa wewe unafunga magoli, unawafunga, unawachoma. Yaani anafunga magoli anakuambia mimi nimeshaanza kufunga mazoezini. Unafunga wewe una nguvu gani wewe? Wewe una nguvu gani? Ah, wapimwe, wakaguliwe. Ah.
Kuna shabiki mmoja akwambia ile shuti limepindisha bomba bana.
Eti unakwambia mwanangu, ule mwamba sasa umebendi.
Marekebisho kesho. Kesho marekebisho.
Ule mwamba ule mtambala panya ule. Huwa unakuaga yuko hivi. Lakini sasa hivi umepinda.
Kwa hiyo marekebisho inabidi yafanyike.
Yafanyike kwa sababu Mchina lazima akae, Mchina akae vizuri, afanye vizuri kwa sababu na hakika huenda kama mwamba umepinda vile tulipigwa.
Mapema tu.
Kipimo kitapotea.
Tulipigwa, Wachina walizingua kwenye uwanja huu. Haiwezekani shuti la mguu lipindishe mwamba kiasi kile mtambala panya.
Shuti la Feitoto.
Faisal hatari.
Ombi. Serikali, TFF wote, yani kiujumla, wananchi wote tushirikiane ikiwezekana. Kama itashindikana kujenga sanamu la Faisal posta Kariakoo, tunaomba lijengwe sanamu la Faisal hapa kwa Mkapa, pale nje liwepo, kwa sababu sio watu wote wanaingia humu ndani, na pale ndani liwepo, wote tupige nalo picha sanamu la Faisal, tutakuwa tumemtendea haki.
Kwa Mkapa.
Huyu mtu ni balaa, huyu mtu ni hatari. Hakuna mchezaji yoyote ashaye kutokea mwenye kiwango kikubwa kama cha Faisal ligi ya Bongo.
Ligi ya Bongo
Lakini kingine tunaomba Yanga na TFF kiujumla watutafutie nafasi Tukashiriki ligi ya Zanzibar, tucheze zote. Zanzibar tucheze na hapa tucheze, kwa sababu si hatujazoea tukae siku ngapi bila mechi mpaka tarehe 20.
Yaani leo tarehe 2 mpaka tarehe 20. Siku 18.
Sio kweli, sio kweli. Hii sio sawa.
Hapo
Sana.
Kwa tucheze ligi, haijalishi wamefikia wapi, si tutaanza upya.
nyingi sana.
Ila kwa Yanga hii tunabeba ndoo zote. Zanzibar tunabeba na hapa tunabeba. Na hata kwenye kombe lao lile wakitushirikisha lile inaitwa nini?
Mapinduzi lile.
Kuna kombe lao ili ya makolo.
Simba Super Cup.
Na mtani jembe irudi, na mtani jembe irudi.
Hilo watushirikishe, tunabeba.
Kwa jembe la kisasikia Yanga alizikataa zile.
Mtani jembe irudi, mtani jembe.
Yanga nasikia alikataa ile baada ya kuona mambo yasio mazuri.
Kwa lii rudi. Kwa lii rudi ili mechi ziwe nyingi.
Irudi mtani jembe kwa sababu mechi ziwe nyingi.
Sasa hivi wanakuambia Yanga sasa hivi yuko vizuri, wanataka vikombe vyote.
Kuna wachezaji tuna hela nyingi sana wanakaa tu. Mtani jembe irudi ichezwe.
Sasa
Tusker, Kagame.
kwa mfano mtani wako anakataa sasa kama ulivyokuwa unakataa wewe kipindi hicho.
Tunacheza kwa lazima safari hii, tunacheza kwa lazima kwa sababu haiwezekani.
Sasa wewe mbona hawajakufanya ucheze kwa lazima?
Wale watakubali. Kwa sababu wale pale umesikia, wale wanajua wanakosea wapi.
Watakubali, wale si wana njaa. Wao wana njaa, watalazimika.
Wale wanataka kucheza mpira kama wa Yanga. Kwa hata siku hiyo watakubali tu. Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Kuna mashabiki wa timu pinzani, timu ya Yanga, wanavaa jezi za Simba sasa hivi, wanawafuata waandishi wa habari, wanataka wahojiwe, wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwamba sisi.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.